Naam, mtazamaji wa Trend TV, nadhani utakuwa umekutana na habari huko mitandaoni kwamba ikiwa inamuonyesha moja kati ya vijana ambao wako very talented, na huyu hapa si mwingine bali ni GOODLUCK GOZBET. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba kuna msanii wa nyimbo za Injili ambaye anafahamika kwa jina la GOODLUCK GOZBET, ambapo huyu Goodluck bwana alipata umaarufu kutokana na baadhi ya nyimbo kama vile Ipo Siku Yangu na Mimi Nibarikiwe, ambayo ilipata airtime kubwa sana na iligusa mioyo ya watu wengi. Watu wengi sana walikuwa ni mashabiki wakubwa wa hiyo ngoma. Sasa baada ya GOODLUCK GOZBET kupata umaarufu ni kwamba watu wengi sana walikuwa wanajitahidi sana kuwa naye karibu, kumfuatilia kwa karibu, kuona kazi zake mpya na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia kutokana na hilo kwamba kazi yake iliwabariki watu wengi, basi alipata fursa pia ya kuitwa na moja kati ya wachungaji anayefahamika kwa jina la GeoDavie kule Arusha. Na huyu GOODLUCK GOZBET alienda kule Arusha, na alivyoenda bwana ni kwamba moja kwa moja mchungaji GeoDavie alimpatia zawadi ya gari. Na hii sio kwake yeye tu, huyu GeoDavie ameshawahi kugawa Alphard, ameshawahi kugawa BMW, ameshawahi kugawa Mercedes Benz, ambayo hiyo Mercedes Benz mojawapo ndo alimpatia huyu GOODLUCK GOZBET. Umeona eh? So ilikuwa ni momenti nzuri sana kwake, na hii habari ili trend sana, watu wengi sana walikuwa wanaifuatilia kwa karibu. Alipatiwa full document, yani alipewa gari, alipewa kadi na pesa ya mafuta. Umeona eh? Kwa ajili ya kurudi Dar es Salaam, kwa sababu huyu Goodluck yeye anaishi Dar es Salaam, GeoDavie kanisa lake lipo Arusha. Hivyo basi akapewa mpaka na pesa ya mafuta. Umeona eh? Sasa basi ni miaka sasa hivi imepita tokea mwaka 2021, huu ni mwaka 2025, ni takriban miaka 4 kama sikosei. Ni kwamba huyu GOODLUCK GOZBET ameamua kuichoma ile gari ambayo alipewa na huyu mtumishi GeoDavie.
Nataka nikuzawadie Mercedes.
Umeona, hii ilikuwa ndo moment ambayo mchungaji huyo GeoDavie aliamua kumzawadia GOODLUCK GOZBET gari aina ya Mercedes Benz, gari ya Kijerumani hii. Umeona, hii nadhani ni C class. Ni gari ambazo hazina mafuta. CC ni kama 1990 hivi bwana, na sio hainywi mafuta hivyo. Kwa hiyo ni gari ambayo alikuwa anaweza kuimudu. Umeona, na ni gari nzuri, ni very durable. Na ni gari ambayo pia iko na style. Unaelewa, yani ni very classic. Yani classic haili mafuta. Yani ni gari nzuri sana kijana alikuwa amepewa kwa kifupi. Lakini ndio hivyo sasa, mwaka huu hatujui nini kimemkuta na ameamua kuichoma hiyo gari, jambo ambalo limefanya watu wengi sana wazungumze. Watu wengi sana wametoa maoni yao kuhusiana na hii issue, wengi wao wameumizwa, wengi wao wamezungumza, yani kila mtu amekuja na la kwake. Umeona eh? Baada tu ya GOODLUCK GOZBET kupewa gari alafu mwaka huu kuamua kuitia kiberiti. Umeona bwana. So by the time wanapewa hii gari, ye mwenyewe huyu GOODLUCK GOZBET alikuwa anaendesha Harrier. Umeona eh? So hiki kitendo ambacho amekifanya kiukweli kime make headline sana na page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano hapa kuna page wamekuja wameandika kwamba mwimbaji wa nyimbo za Injili GOODLUCK GOZBET ameichoma moto gari aliyopewa kama zawadi na Nabii GeoDavie. Hii imekuja baada ya kuwa na maneno kwamba tangu kupewa gari hilo ameshuka kimziki. Mambo hayo. Mambo hayo. Inasemekana hivyo kwamba tokea alipopewa hiyo gari ameshuka kimziki, kwa hivyo basi ameamua aitie kiberiti. Haya, peji nyingine hii hapa wameandika kwamba bwana, tukio la msanii wa nyimbo za Injili GOODLUCK GOZBET akichoma gari yake ya Mercedes Benz aliyopewa kama zawadi na nabii wa kanisa la Ngurumo ya Upako GeoDavie. Ikumbukwe kwamba gari hilo alipewa mnamo mwaka 2021. Inaelezwa kwamba tangu kupewa gari hiyo msanii huyo nyota yake imezima ghafla. Umeona bwana eh? Je, kafanya sahihi kuichoma gari hiyo au angeirudisha kwa muhusika? Wekeni maoni yenu hapa. Haya, hiyo ni peji nyingine wameandika hivyo, lakini kuna page nyingine hapa kubwa kweli kweli, wamekuja wameandika the same thing kwamba GOODLUCK GOZBET ameichoma gari moto aliyopewa na GeoDavie. Mambo hayo. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba hiyo ndo habari ambayo sasa hivi hapa ina trend kweli kweli hapa town.
Watu wanasema hivyo kwamba habari ya mjini hapa ni suala la GeorDavie na GOODLUCK GOZBET. Baada ya GOODLUCK GOZBET kupewa gari, yeah, ni kwamba inasemekana kwamba nyota yake ilizima ghafla, kwa hiyo ameamua aitie kiberiti. Haya, sasa ngoja nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza baada ya kijana huyu kufanya maamuzi hayo. Kuna mtu hapa amekuja amecomment, ameandika kwamba ukisoma comment humu ndo utajua kwamba watu bado hawajaijua dunia. Huyo mpaka ameichoma hiyo gari, usije ukadhania kwamba amekurupuka tu. Nyie, hii dunia ina mambo, kama hujawahi kuyaona ni bora tu ukakaa kimya. Umeona eh? Kuna mtu ameandika hivyo. Haya, kuna mtu anasema bwana, hii ni michezo. Kuna mtu anasema bwana, waliopewa magari wote na yule mzee wana mengi sana ya kusimulia. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, michezo hiyo bwana, michezo ya nyota hiyo. Nadhani umeshaelewa sasa, na hilo gari lingekuwa ndo jeneza lake. Kuna mtu anasema bwana, Benzi wana haki ya kumshtaki kisheria, maana yeye ni mmiliki wa gari na sio brand ya gari. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa ndugu yangu, okay, yeah, Ferrari ndo huwaga na hiyo tabia. Ukipimpu gari za ukinunua Ferrari alafu ukaipimpu wanakushtaki. Wanataka utumie gari yao kama ilivyo. Umeona bwana? Haya. Sasa sijui kama Mercedes Benz wana hiyo mikakati, kwa sababu inasemekana kwamba sijai kuonaga kwamba kuna mtu amekuwa bandi kununua Mercedes Benz baada labda ya kufanya kitu kibaya kwenye hiyo brand. Lakini ni vitu ambavyo vinatokeaga huko mbele, sio bongo. Haya, mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, huu mwaka bwana bora. Haya, kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, nimeamini ni kweli kabisa, hakuna mtu anayeweza kupata gari kirahisi vile. Unaona? Nakumbuka hata yule msanii mkali wenu na yeye pia alipewaga gari akapotea kabisa kwenye uchekeshaji. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa msoko bwana, kumeanza kuchangamka sasa. Ngoja tuone nini kitatokea. Kuna mtu amesema kwamba bwana, vipi bwana, aliombwa kitu au mbona hivi? Kuna mtu amekuja kuuliza hapa. Bwana, hapa town bwana, kuna wadada wana maneno kweli kweli. Kuna comment hapa ya bidada mmoja nimeisoma hapa, nimebaki mdomo wazi. Haya, kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, kwa hiyo anaamini katika kulogwa, si angekemea aendelee kuitumia? Umeona, hilo ni swali zuri kwamba iwapo kama mtu unaona labda okay, umepewa gari ambayo ina mazingira meusi na nini, unaweza ukakemea ukiwa kama mtu ambaye umeiva kiimani na ukaendelea kutumia bila kudhurika. Wanasema kwamba kwenye Biblia imeandikwa kwamba mtakula vinavyofisha na msife. So ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako na wewe pia kuhusiana na maamuzi ambayo ameyafanya huyu kijana GOODLUCK GOZBET kuchoma ile gari ambayo alikuwa amepewa kama zawadi na Nabii GeorDavie kule Arusha. So weka maoni yako katika comment, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.